Hawakaribishwi.
Na wakazi wa Kihara, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, pamoja na watetezi wa haki za binadamu wameandamana kulalamikia ukosefu wa huduma za matibabu katika hospitali ya Kihara Level 4. Wamelalamikia ukosefu wa umeme, uhaba wa madaktari pamoja na ukosefu wa dawa za kutosha, wakisema hali hii imewaathiri wananchi wengi wanaohangaika wakitafuta huduma za matibabu.
Kwa mambo ya madaktari tuongezewe. This is a level 4 hospital. Haya, another case. Kuna saa hii wana renovate. Hawako serious ati juu ya renovation. Wagonjwa wanakuja, wengine wanaambiwa waende Kiambu na mama anataka kujifungua. For real, mama atatokaje hapa na uchungu hadi Kiambu? Kwa hivyo hapo hata kama wana renovate, watuangalilie. Kitu ingine, wagonjwa wakiwa admitted, hakuna chakula. Haya, stima ikirudishwa siku mbili, siku ya tatu hakuna. Kweli kunaendanga aje?
Nimekuja juu ya shida ya mgongo. Saa hii nimeenda kwa kadi nikakuta mama mwingine akaniambia hakuna daktari. Kuna mwingine tulikuwa na yeye kutoka 6 hajapata daktari. Sasa nikaona hata nikienda kuchukua kadi hiyo haina maana. Wamatangi alisema ati kuna dawa huku, kuna madaktari, hakuna daktari hata moja.
Kitu ya kwanza hakuna stima. Kitu ingine hata ukipewa mandawa unaambiwa ununue. Huku hakuna mandawa, hakuna, yani hakuna ile kitu unaweza hudumiwa. Kitu ingine hata ukienda kulipa kandi unaitishwa pesa cash.
Kihara Hospital and the Kiambu County at large. A lot of women issues have been neglected, sexual health, reproductive issues. The renovation has, as much as we appreciate the renovation, there should have been prior arrangements to make sure that emergency services that are supposed to be offered to women should have been taken care of. It is not the case as we speak.
Tusalie huko Mlima Kenya ambapo familia moja eneo la Kagio, kaunti ya